Maendeleo uliyoianza tunaizidisha maradufu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, tunayo fahari kufanya kazi ndani ya chama hiki, chama kilichoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, chama kilichoasisiwa na Mzee Aboud Jumbe, vyama vyetu vya TANU na ASP, chama ambacho kimebeba maono ya wazee wetu waasisi wa chama chetu, chama ambacho kimeendelea kupigania matumaini na ndoto ya viongozi wetu waliotangulia. Mwenyekiti, tutafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu tusikuangushe na tusiziangushe ndoto za wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, ambao kama wangekuwepo leo wangesikia faraja kuona chama walichokiasisi kimeendelea kuwa imara, lakini vile vile kimeendelea kuwa mtetezi wa Watanzania, kimeendelea kuwa mpiganaji wa Watanzania. Tunasikia fahari sana kufanya kazi chini ya chama hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kufika katika hatua kama ya leo bila watu wengi kushiriki katika makuzi yetu. Kwenye mkutano utakaouitisha mwezi Mei au Juni nitaongea kwa kirefu, lakini kwa leo kwa kifupi tu nawashukuru ndugu, marafiki, wana CCM na Watanzania wote ambao kwa dua na maombi yao Chama cha Mapinduzi kimefika hapa, lakini mimi pia nimefika hapa. Nawaomba viongozi wa dini, nawaomba Watanzania muendelee kutuombea. Rais wetu ana dhamira ya kweli ya maendeleo ya nchi yetu, anahitaji maombi na dua zenu, na sisi wasaidizi wake msitusahau kwenye maombi haya. Nashukuru sana.
Waambie.